Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Moja, mbili, tatu, twende. Moja, mbili, tatu, twende. Moja, mbili, tatu, twende. Oya! Nasikia sijui Malundo amekuja hapa, Malundo sijui ya nyanya, sijui ya vitunguu, sijui mabilinganya. Kwa hiyo siku leo amekuja kushangaa mwendo kasi na Mama Samia. Nimeangalia kwenye msimamo wa ligi ya kwao kule South Africa, yupo kama na timu zao zipo 16 kama unavyomuona hapa. Ila kule sasa hivi nasikia huyu yupo nafasi ya 13. Yaani ina maana anaburuta mkepo chini chini kule, yani mabonde kuinama kule. Sasa ukija kwenye kombe ile la kimataifa ile, nasikia anajikakamua kakamua, ndio mwisho siku kafika nusu finali.
Utopolo, mzee Utopolo, katika zile hela za mama leo ndio kuchukua shilingi ngapi?
Mama, unajua kwenye mechi ile ambayo tulicheza na wale nani Rivers, nilipokuja kutalii nikawa namuonyesha makaburi ya wenzie hapa. Tulikosa kosa zile mama. Kama unavyojua mama sasa hivi kadau kapanda dau kutoka milioni 5 kafika sasa hivi milioni 10. Kwa hiyo pesa mama, nilikuwa naongea jana na msemaji wa serikali pamoja na CAG wa serikali, nimemwambia jana briefcase ya kutosha, nikimwangalia Malundo leo nimemkosa kosa kija kikamilifu kamilifu, yani akija yani kiustaarabu yani. Yani nimemkosa kosa 5. Nataka nichukue hela ya mama milioni 50 za mama.
Kwa nini mnajinasibu hivyo, yani kama mnaenda kumpiga goli 3? Kwa nini mnajinasibu hivyo?
Najinasibu kwa sababu nataka nichukue kombe hili. Nataka kama ulivyoona kule nilimpiga ule mnalo kabaga nifungaga hapa misimu iliyopita kule yule Rivers, nimempiga chuma mbili kule. Nilivyokuja hapa nikamsamehe. Kwa hiyo nikamaliza mchezo kule hapa nikawa nakuja kumtalii tu kumuonyesha makaburi. Kwa hiyo huyu sasa nataka nimalize mchezo hapa hapa. Nataka nimtwange 5 alafu nikienda kule kwake, yani mpaka nipige goli 6-0. Ah jamani, nimesimama jamani. Kama nilivyokueleza nimekwambia kombe hili nalihitaji kwa udi na uvumba na mali mimi.
Mzee wa
Malundo anaonekana ni hatari lakini.
Nasema hivi kakutana na vibonde hao. Sasa nimekwambia kwenye ligi yuko vizuri.
uogopi kwamba mwalimu
Kwenye ligi yupo nafasi ya 13, ina maana timu zipo 16.
Mzee wa Utopolo, uogopi kwamba kocha ambaye anawafundisha sasa hivi ni kocha ambaye alishawahi kuwafundisha Simba hapo awali?
Kwanza yeye mwenyewe kaja kwa kuvizia vizia. Amekuja, nimemwangalia pale uwanja wa ndege airport. Amekuja kwa kunyata, ameogopa hata kuongea na vyombo vya habari. Anajua kabisa moto unaokuja kukutana nao leo ni hatari. Unajua siku zote mtu muoga, hebu muangalia na akifika tu uwanja ndege. Tumempa gari, amekataa kuchukua gari. Sasa tunasema kwamba kama kalikataa gari, ila kwenye magoli sasa asija kakataa, magoli yanapigwa, yani yanaitwa ya uwazi. Kwa sababu rais wa CAF yupo, rais wa TFF yupo na wasaidizi wake. Sasa kama na magoli kakataa, huyo atakuwa hana akili. Lakini mimi najua kabisa Malundo siku ya leo atomoki, si huma, lazima nimpige kiustaarabu 5, ila kijawaluwalu 7. Tunataka tuchukue pesa ya mama, ndugu zanguni. Tuna hamu na kombe, yani hatuboi hatupoi. Tunataka tuiheshimishe nchi jamani. Tangia miaka hiyo nchi yetu kabla haijapata uhuru au imeshapata uhuru kabisa, hakuna timu yoyote ambayo ishawahi kuingia nusu fainali kwenye michuano ya CAF. Ni Yanga peke yake. Huyu anaitwaje? Anaitwa Mwana Mapinduzi. Sasa kama Mwana Mapinduzi, tunataka tutoke hapa nusu fainali, tunataka tuingie fainali. Sasa tunaingiaje huku kwenye fainali? Malundo, Galakasi, sijui galagala sijui. Siku ya leo nikimkosa kosa 5, yani hiyo kwamba tunataka wale waliokosa makombe yote yale. Ndio maana unaona niko full singwamba hapa kwamba nikimpiga huyu nitaondoka moja kwa moja TFF kule. Naenda kuwakabidhi TFF makombe haya wawapelekea wale watoto wa Mudi, maana makombe hawana. Kwa nitatoka hapa TFF naenda kwa makombe haya. Unaona bana. Sasa wewe kama wewe mtu kwenye klabu bingwa kakosa, shirikisho kakosa, ukija kwenye kombe la Azam Federation kaguduliwa, ukija sijui kwenye kombe, yani kila kona, yani yule sijui mwana mkiwa, sijui mwana mpotevu, sijui mtoto yatima, sijui mtoto kufikia, yupo tu. Sasa Yanga tuna roho nzuri, hawezi kuondoka hivi hivi yule bwana, tulianza ligi pamoja. Sasa inakuwaje nisherekee mimi peke yangu? Kwa hiyo sasa nimeorganize, nimetengeneza vikombe vyao hivi hapa. Waje tena kama wanataka kidogo kidogo kipo, wanataka ili nene nene ili lipo. Kwao waambieni waje achukue kombe lao ili hapa.
Mzee wa Utopolo, unahisi nini kimewafanya wasichukue hata kikombe kimoja?
Nani wale? Unajua ni nini? Timu mbovu jamani. Hivi Babu Onyango kweli ukamchukue Babu Onyango kweli?
Magwanga kibongo le magwanga kibongo.
Babu Onyango aje mfunge protector kweli yule Djigui Diarra. Jamani, Babu Onyango aenda kashindane na kina dogo wa Mbundo. Babu Onyango anaweza kumzuia ufunguo Aziz Ki mguli msuri ule uliojaa ule.
Ila kumbuka waliwafunga mbili.
Wale wanaitwa kazi bure, na ndio maana mpaka sasa hivi wanaitwa wazululaji. Kwa sababu unamzuia Yanga asitangaze ubingwa mapema mapema, unachukua pointi 3. Sasa pointi 3 si bora ungeniacha siku ile tu nichukue pointi 3 nitangaze ubingwa. Haya, kachukua pointi 3. Haya, faida yake ni nini?
Anasema faida ya kulima uvune mazao. Haya, yeye kavuna nini pale? Kavuna hewa. Muangalieni sasa. Na sasa hivi ndio maana kapigwa marufuku pande zote za nchi hii. Akitaka kwenda uwanja ndege, nimeshaagiza meneja wa uwanja ndege kwamba wakionekana watoto wa Mudi, kamata weka Ukonga.
Weka Ukonga.
Sawa? Hey, nimeshaagiza kabisa.
Wamesema kwamba msimu ujao wanakuja vizuri zaidi. Tena wanafunga nje ndani.
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu kutumba binadamu tuwe tunaongea bure. Ila namlaumu Mungu aliotengeneza vote, ukiongea mara moja tumeisha. Sasa mtu anasema kwamba msimu anasema msimu ujao. Sasa apige mahesabu msimu huu. Kwanza kaambulia nini? Kwanza sasa hivi wanavyoongea wahe wanasema waambieni bawopenyefu, kwa sababu ukiangalia yule sasa hivi ni mzurulaji. Kama muamini, mwambieni aende uwanja ndege, ndani apelekwa Ukonga. Akienda kwenye vimbinyiko pale yuko anategemea Magufuli basi napo kapigwa stop. Kwa sababu yule yupo kama mbio za mwenge. Je, mbio za mwenge zinapanda ndege? Si hamna. Kwa hiyo mwambieni marufuku kwenda uwanja ndege. Tunasema na msimu ujao tunamdufua. Sasa nipiga chuma mbili hapa. Sasa tulitaka ingie, nilimwambia Azamu jitoe mapema ili twende tukamuulize Kibu Denis wa kunifunga mimi. Na ndio maana ile mechi tarehe 16 ilivyoisha, niliondoka moja kwa moja Iringa kwenda kulichungulia goli la Kibu Denis baba. Nakuja kuchungulia ni kinyemba uchawi. Sasa nitaka nikawauliza pale Tanga pale. No. Nilimwambia Azamu, naomba ujitoe mapema mapema, huyo Simbilisi namuhitaji fainali pale Tanga.
Mzee wa utopolo.
Wamekwenda kwenda Kasanda kule.
Mzee wa utopolo.
Sasa kwa sababu Kasanda, mwambieni huku kwenye ligi kuu anakamata nafasi ya pili, na sheria ya mpira wa miguu nasema mtu akikamata nafasi ya pili lazima ukutane kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo bado hajakimbia.
Kabisa.
Kwa kwenye ngao ya jamii baba, msuri ule wazizi kuna kuja kumkanda tena hapa. Kwa hiyo huyu bado hajachoropoka bado ndugu zangu ni.
Hajakimbia, hajakimbia.
Kwa hiyo mzee wa utopolo, nini kinawapa Yanga jeuri sasa?
Kinachotupa jeuri kwanza uongozi bora, wachezaji bora, mashabiki tuko vizuri. Na ndio maana ukiangalia uongozi, angalia uongozi wakati anagombea madaraka, Engineers alisema kwamba na mkinipa nafasi niwe mwenyekiti wa Yanga, nataka niitoe Yanga hapa ilipo na kuipeleka mbali. Mbali wapi? Kimataifa huko. Ukimsikiliza yule msemaji wa nani yule rais wao yule wa watoto wa Mudi alisema nipo hapa kwa ajili ya kuifunga Yanga. Kwa hiyo sasa hapa sasa utofauti kwamba yule yupo kwa ajili ya kuifunga Yanga, ila Engineer Hersi yupo hapa kwa ajili ya kuipeleka Yanga mbali. Sasa katufunga Yanga na sisi tunasema wa hapa hapa kwa watu wache sisi tuendelee, sio acha tuendelee ku bang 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 bang. Baba nitafutia sasa hivi jezi nyekundu hamna. Zote zishafichama sasa hivi. Kwa sasa hivi wacha tuendelee kujidai sisi wa kimataifa, acha tuendelee kupanda vimbinyiko na vimbinyiko nyasha pigwa marufuku kule. Wewe! Yeah? Tutakaza. Hai! Twende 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 twende. 1 2 3 twende. 1 2 3 twende. 1 2 3 twende. Oya!
Vikombe vya nini hivi?
Hivi vikombe? Ah, unauliza hivi vikombe? Unajua wale ndugu zetu wa upande wa pili wale.
Simba.
Simbilisi yule kabaki Simbilisi watoto wa Mudi. Kwa sababu ukianza kwenye klabu bingwa kaguduliwa kule. Ukija kwenye kombe la shirikisho la Kafu hayumo kule. Ukija kwenye ligi kuu ya nyumbani kaguduliwa kule. Ukija kwenye Azam Federation kaguduliwa kule.
Waambie.
Yani cha kugombea sasa yule hana, yani mkiwa sasa mama, hivi nakuuliza kitu kimoja.
Lakini alikupiga mbili.
Muulize kabisa.
Hivi kati ya Rochko pointi 3 alafu hazina kazi na Rocho ambaye amefungwa hapo anakuja kuchukua ubingwa, nani ana akili hapo?
Wote alikupiga.
Nani ana akili? Amenifunga kwenye ligi kuu, lakini nimeenda mimi kufaulu, nimeingia nusu finali, robo finali kule.
Mwambie kabisa, mwambie.
Yeye akachukua pointi 3 kwenye ligi kuu, kaenda kukungutwa kule. Sasa nani ana akili hapo? Sasa unajua sisi Yanga, unajua sisi Yanga tuna roho nzuri. Unajua sisi Yanga tuna roho nzuri.
Kabisa, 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 kabisa.
Yule mtoto wa Mudi tulianza naye msimu vizuri kabisa. Nilimkanda kwenye ngao ya jamii, nikaanza kunyakua kikombe pap, nikakiweka pembeni.
Mwambie kabisa. Bwana kabisa.
Nimekuja kwenye ligi kuu. Kesho kutwa zije Jumapili dhidi ya Dodoma Jiji ya Chunga Ng'ombe, tupo Jamazi, na mgudua na nachukua ubingwa ping ligi kuu.
Tushakula utumbo.
Nakuja kwenye kombe la CAF ile shirikisho ambao leo sasa huyu Malundo Galaxy Malundo nalo nabeba pap.
Malundo, malundo, malundo. Malundo nyanya.
Sasa yule nikimwangalia hana kombe. Sasa hawezi kuondoka msimu hivi wa bule bule. Sisi Yanga na tumemwandalia vikombe vyake vyapo.
Kabisa, kabisa.
Mwambieni aje achukue.
Kabisa.
Mwambieni aje achukue vikombe. Mwambieni aje achukue. Msimu
Anatakiwa kuwa anafanya movement mara kwa mara nyuma ya mstari wa mabeki wa Marumo, kwa sababu nafasi zinaweza zikawa ni chache zaidi kwa anatakiwa kuwa anafanya movement.
oh, magoli utakavyomfunga ule wake.